Kati ya Red Arrows na Simba umemalizika jana kwa Simba kufuzu kombe la shirikisho, japokuwa Red Arrows waliifunga Simba magoli 2-1, lakini Simba wana faida, waliwafunga hapa Benjamin Mkapa Red Arrows kwa idadi ya magoli 3-0. Mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar pamoja na mtangazaji wa EFM katika kipindi cha Sport HQ amepata bahati ya kuchambua mchezo huo kwa jumbe mbali mbali. Oscar Oscar ameanza kwa kuandika hivi: huyu Henock Inonga ni bangala sita. Akuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: wakati Simba akiwa Zambia kimataifa, wengine wako Kigamboni wanaogelea. Ikumbuke kwamba wachezaji wa Yanga walikuwa nakula bata, ndio maana Oscar Oscar akaja na ujumbe huo. Lakini hakuishia hapo, Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka: nafasi nne za kimataifa msimu ujao waende Simba Sport Club, Simba Queen, Simba miaka 20 na Simba miaka 17. Lakini hakuishia hapo, akaendelea Oscar Oscar kwa ujumbe mwingine unasomeka: Mohamed Dewji Mo ndio tajiri mwenye mafanikio makubwa kwenye soka tangu nchi hii ipate uhuru, anamaanisha Tanzania. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: tangu GSM aingie Yanga haijawahi kupoteza mechi yoyote ya ligi kuu dhidi ya Simba. Hii bila shaka ni ujumbe kuelekea hiyo dabi tarehe 11. Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: wakati Yanga anamwaza Simba Desemba 11, Simba anamwaza TP Mazembe fainali ya shirikisho Afrika. Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka: Yanga mmebadilika sana, yani tumefungwa la Lusaka na hamja tukejeli. Lakini Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: goli la Hassan Dilunga lilipaswa kushangiliwa sana na mashabiki wa Yanga, ndio linalowarudisha kimataifa mwakani. Ujumbe mwingine wa Oscar Oscar unasomeka hivi: hivi nyie Yanga mtaendelea kucheza kombe la katibu kata mpaka lini? Kama swali hivi Oscar Oscar anauliza mashabiki wa Yanga. Na hizo ndizo ujumbe mbalimbali za Oscar Oscar, mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa EFM katika kipindi cha Sport HQ. Je, una mtazamo gani kwa uchambuzi huu wa jumbe mbalimbali uliofanywa na Oscar Oscar? Acha komenti yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.